Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course nakuwa nasogezeana za moto kabisa ambazo hizi zimekuwa zikienda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu direct zinakuwa zinawahusu ma celebrity, ma superstar ambao of course wamekuwa wanafuatiliwa na idadi kubwa ya watu. So hivi ndivyo ambavyo inakuwa inawapa attention pia ya kujikuta kwamba wanatengeneza baadhi ya vitu ambavyo vitazidi kuwavutia wale watu ambao wanakuwa wanawafuatilia. Lakini katika kutengeneza huko bwana, waga mara nyingi kunakuwa kunazua mijadala mingi sana, lakini pia kuweza kuumiza vichwa ya vya idadi kubwa sana ya hawa fans ambao wamekuwa wakispend time yao kubwa sana kutaka kuangalia details za hawa masuperstar. So kuna big issue ambayo ime rise up na hii ikiweza kumhusu moja kati ya celebrity mkubwa sana kutokea hapa Tanzania ambaye huyu si mwingine bali Diamond Platnumz, ambaye of course naweza nikasema mziki umemtii kwa kiasi kikubwa sana. Yaani mziki unamtii sana Diamond Platnumz kutokana na the way ambavyo anajua kuupindua, lakini pia kuuchezesha katika namna tofauti tofauti, kitu ambacho of course kinazidi ku rise up uniqueness kubwa sana ya Diamond Platnumz na wasanii wengine, lakini pia hii ndio ambayo inazidi kumvutia zaidi hata mpenzi wake ambaye huyu si mwingine ambaye ni Zuchu, ambaye of course kwa siku ya leo bwana amezua gumzo kubwa sana ambalo of course limeweza kushangaza idadi kubwa ya watu kwa sababu hawakutarajia kwamba anaweza kafanya kitu kama hichi ambacho ameweza kukifanya, na hii bwana ni imeonyesha dhahiri shahiri kwa jinsi gani ambavyo ameweza kuchoshwa au kuchoka na vitu ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimfanyia, japokuwa kuna vitu vingi ambavyo ni positive ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akivifanya kwa Zuchu, lakini kwa hili limeonekana kama vile limekuwa likimchosha sana, na hii imeweza kudedicate katika engo ya mahusiano yake ya kimapenzi. Kumbuka kwamba hawa wawili wapo kwenye uhusiano wa kimapenzi for so long time, for years right now, na wamekuwa wakipitia season mbalimbali, na kama unavyojua kwenye mahusiano bwana kuna season mbalimbali ambazo zipo. Kuna season ambayo of course utaweza kujikuta unaishi katika maisha mazuri, mtakuwa mna vibe katika energy ambayo iko sawa na vitu kama hizo, lakini kuna season ambayo inaweza katokea bwana, mkajikuta mnavurugana sana na ugomvi unakuwa mkubwa sana katikati yenu, kitu ambacho of course kinakuwa kinasababisha pia kushindwa kuweza kufikia ile target ambayo ulikuwa unaiwish kuweza kufika. So hii imekuwa ni gumzo sana na kuendelea kufanya pia mambo mengi sana zidi kutokea kati ya hawa watu wawili, lakini pia kuendelea kufanya vitu vingi sana vizidi kuerupt na kujikuta kwamba wanashindwa pia kuweza kufocus katika kile kitu ambacho walikuwa wanakihitaji kuweza kukiaccomplish. So kuna big issue ambayo Zuchu ameweza kuifanya ambayo hii ndio ambayo imeweza kuzua gumzo sana. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz ameweza kuonekana mara kadha wa kadha na huyu mzazi mwenza ambaye mimi napenda kumuita, ambaye of course jina lake official kabisa ni Zari the Boss Lady, ambaye of course amekuwa ni superstar mkubwa na ni celebrity mkubwa sana, ambaye of course kipindi walipokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz waliweza kujenga familia kwa kuweza kufanikiwa kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, ambao hawa bwana ameweza kuonekana kama vile ndo reason kubwa ya wao kuwa wanakutana mara kwa mara, lakini pia Zari the Boss Lady amekuwa ikitumia kama advantage ya kukutana na kumhitaji Diamond Platnumz muda wote ambao anakuwa anamtaka, kwa sababu still hawa watoto hawajaweza kufikia ile age ya kuweza kukaa na baba yao kwa sababu bado ni wadogo na vitu kama hizo. Kisheria hilo swala lipo kabisa kwamba watoto kama bado hawajaweza kufikisha miaka above kama 10 hivi 11, basi ni ngumu sana kuweza kukaa na baba yao, wanabidi wakae na mama yao ili waweze kupata yale malezi ambayo yanakuwa ni bora zaidi kama hao watu wameweza kugombana na kuweza kuachana na vitu kama hizo. So hii imekuwa ikimfanya pia Zuchu kuweza kuona kwamba vile anakuwa anapitia nyakati ngumu sana, kwa sababu yeye hajaweza kufanikiwa kuweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto au watoto, lakini pia bado hajaweza kuolewa na Diamond Platnumz. Imekuwa ni promise tu ambazo zinapita na vitu kama hizo. So wakati katika nyakati kama hii ambayo Zuchu bwana anaendelea kujiuliza maswali mengi ya kwamba either Diamond Platnumz anaweza kamuoa au anaweza kafikisha ile ndoto yake ambayo amekuwa akiiwish ya kutaka kuolewa naye na vitu kama hizo, ndo wakati ambao Diamond Platnumz amekuwa akionekana sana ana role na mtu kama Zari the Boss Lady ambaye of course amekuwa akionekana na show up interest kubwa sana ya kutaka kurudiana pia na Diamond Platnumz, kwa sababu sio mara ya kwanza kuweza kuona kiroll up katika vibe ya energy ya namna kama hii. Iliweza kuonekana way back kipindi ambacho Diamond Platnumz ameweza kutoa ngoma yake ya Mapozi na akaweza kuonekana wako pamoja na vitu kama hizo, na iliweza ku rise up attention kubwa sana na ugomvi ukaweza kuenda viral kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.
So imekuwa ni swala ambalo ni gumu sana haswa kwa Zuchu kuweza kuamini kwamba huenda ndoto yake inaweza ikatimia kutokana na tabia ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizionyesha haswa kwa Zari the Boss Lady, lakini pia na kwa baadhi ya wanawake ambao amekuwa akigumiana nao, kwa sababu kuna baadhi ya video pia zimeonekana kama vile Diamond Platnumz alikuwa anafunga ndoa na moja kati ya mwanamke wa Kihindi, ambacho of course ni kitu ambacho kimekuja kumsurprise sana Zuchu, kwa sababu kwa time hiyo hakuwepo hapa 255, alikuwepo kipande cha Comoros akiwa na moja kati ya show kubwa ambayo aliweza kuperform pale baada ya kutoka kwenye moja kati ya show kubwa zaidi ya Paris France, katika French Embassy kule ambako aliweza kutoa huduma ya music kali kabisa kama tunavyomjua kwamba kwenye stage amekuwa akifanya vizuri sana. So hii video ikaweza kumsurprise na kuweza kumpa doubt sana, na Diamond Platnumz akaweza kukiri kwamba ilikuwa tu ni shooting content fulani ambayo wakati wana shoot ngoma ya Komasava basi ikabidi wa shoot na clip kama ile pale ambayo of course wakiwa na wana ment wana imagine kama vile Diamond Platnumz akiweza kupata mwanamke ambaye ni mwenye asili ya Kihindi, hiyo siku itakuwaje anapooa na vitu kama hizo, ambacho of course kwa Zuchu bwana, kwa maelezo yale aliweza kumuumiza na kuweza kumhurt kwa sababu yeye sio Muhindi, ni mtoto kutoka Zanzibar, na of course amekuwa na moyo mkubwa sana kuendelea kumkubali sana Diamond Platnumz. So kama anasema hivyo na vitu kama hizo, huenda kama vile anakuwa anamaanisha kwamba hata kuja kumuoa yeye, labda anaweza kamuoa lakini akawa ni mke ambaye ni wa pili kwa tatu, kutokana na kwamba dini yake pia inaruhusu vitu kama hizo. So imekuwa ni gumzo sana kwake na inazidi kumkata kwa kiasi kikubwa sana. So tabia kama hizi zimezidi kumuumiza sana Zuchu na kuweza kujikuta kwamba zimemtengenezea mazingira fulani bwana ya kuweza kushout kwa Diamond Platnumz. So kupitia mtandao wake wa Snapchat ambako huku amekuwa akishare maisha yake kwa kiasi kikubwa sana, ameweza kufunguka hili jambo kwa ukubwa na kuweza kukiri kwamba Diamond Platnumz bwana amekuwa akimpiga vitu vingi sana, vimbola vingi sana ambavyo of course vimekuwa vikimuudhi kwa kiasi kikubwa sana, na watu wanavyomtem kama king'ang'a, ameweza kuona kwamba kuna wakati ambapo itafika atachoka hii scenario ya kuweza kuonekana kwamba anamng'ang'ania sana Diamond Platnumz, wakati yeye mwenyewe Diamond Platnumz show interest kubwa sana kwa upande wake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.